Adasa.
Oh, Swaga. Ni salama. Vipi za siku?
Adasa, mimi nipo. Lakini wewe umekosekana kijiji kizima kweli.
Mimi nipo tena, kazi ndio zinanisonga.
Oh, aya sawa basi. Kuna kazi na kazi yenyewe nataka tuifanye. So ningependa nikuhusishe kama hutojali.
Mimi nipo tayari kufanya hiyo kazi. Hebu niambie.
Kesho kwa mzee Kapoko tutaenda kupalilia miogo yake, atatupea kiasi kidogo tu cha pesa kitatusaidia. So mimi sijui unaonaje. Tena isitoshe ameniambia kuwa anahitaji watu wengi.
Mimi nipo tayari. Hivi ni kiasi gani?
5,000 eh. Hiyo ni kubwa.
Aha. Hakuna tatizo, mimi nipo tayari kufanya hiyo kazi. Unajua ndo kazi yetu. Tena kesho nakusubiri nyumbani kwetu.
Sawa basi. Bye.
Aya Swaga.
Asubuhi na mapema mama.
Ya dunia mengi, safari hii bila Mola mimi siwezi.
Rose, mbona leo ukapiga chakula ndogo sana hivyo?
Wewe kula tutaongea baadaye.
Chakula iko huku nyumbani lakini unapiga chakula ndogo hivi sababu gani? Na wewe mwenyewe unajua pekee kwa sababu unajua pekee yako kama leo nina kazi nyingi sana ya kufanya. Alafu unapiga chakula ndogo hivyo.
Mabuti.
Ya baba.
Sawa. Njacha tukashabukira hanu masubuhi tukaya sekera omuhoko. Neryo kulawunda.
Ndio, bila shaka. Nakumbuka vizuri sana. Lakini labda huyu mtoto wako kwa sababu anakuwa mvivu sana shambani.
Kaka umenizoea, mimi nimejiandaa.
Mama wamabya munjacha tukandibuka hanu mwasubuhi tukatsumba ekimuli. Lero iswasyayikura.
Baba, kwa hilo usijali. Mimi nimejiandaa.
Sawa.
Ndio gisha anavyosema tu kila mara. Huyu mtoto wako baba mvivu sana huyu.
Kaka, mimi nimekwambia nimejiandaa.
Asubuhi sana tukimuli tukayasekera omuhoko.
Hapo poa baba, kwanza mimi niko tayari. Nilikuwa nafikiria kwamba hata leo tutaenda. Lakini gisi umefanya kesho hapa poa.
Sawa.
Arvesh.
Naam Konde.
Za mchana.
Salama dogo.
Uko sawa eh?
Yaani sawa.
Asante.
Yaani haujafanikiwa huko, nadhani nyumbani leo kungekuwa hata kisimisosi.
Hapana, hapana Arvesh. Ni kama riski yangu ya leo haikuwepo. Maana kuna mtu ambaye amesumbua kichwa changu. Hakika Rosi nampenda. Arvesh, Rosi nampenda. Kusema ukweli Rosi namtaka mimi Alex. Sasa kila ninachojaribu kwa Rosi hakimpendezi. Kila ninachofanya kwa Rosi hakimpendezi. Sijui niseme nini.
Yaani dogo, unajua kwamba nilikupewa jina la dogo kumaanisha kwamba nakupenda dogo. Yaani mapenzi, yule Rosi ataribu maisha yako ndugu yangu. Yaani usiyafikirie mara ya pili mara ya tatu. Yaani wewe weka akili zako huku vishambani shambani kwetu tu tukilima haya yengine yote. Yaani mapenzi ya Rosi ndugu yangu, ha?
Hakika nakuahidi kuwa Rosi atanipenda mimi. Maana nimeamini kuwa usitarajie kununua kufuli ukiwa huna mlango.
Yaani Konde, yaani Rosi sio saizi yako, wewe tafuta ka saizi yako.
Lazima Rosi awe wangu mimi Alex. Lazima Rosi anitake. Nakushukuru sana. Haujawahi kupenda. Sawa basi nashukuru.
Shoga zangu. Mnajua nini? Nafanya kazi kwa bidii hapa, nahitaji niwe mfanya biashara hapa kijijini. Sijui mnaonaje? So nahitaji mnipee idea nzuri.
Unajua shoga, unajua kwamba nakushangaa sana. Biashara ina wenzio dada yangu. Si unajua kazi yetu hapa kijijini kweli? Ni kulima tu wanatupea hela. Alafu biashara inatokea wapi? Mimi sikuungi hapo kabisa.
Unajua nini Swaga? Idea yako ni nzuri sana tena sana nakwambia. Unajua kuna kufanya kazi ukiwa una lengo. Na ndio maana mimi nakuunga mkono shoga wangu, sina lengine. Sawa.
Kwa kazi yetu hii tumejulikana sana. Na kujulikana kwetu Itatubidi tuangalie jinsi gani ya kuendelea kutoa kafara. Maana sisi wenyewe kwa wenyewe tukisema tunahitaji watu kutusaidia kufanya kafara itakuwa ni shida, lakini cha msingi tumewapata wabinti wale wadogo, wale ambao bado ni bikira, wale ambao bado wanasoma shule, wanaweza kutusaidia. Maana tukihitaji damu, tukihitaji kufanya kafara, wanatutafutia watu. Unaonaje? Kakao, sio kunanga bwana Lila. Na kushukuru kwa kitu kimoja, maana unafikiria kitu kwa mapema. Na hiyo ndio pointi ambayo ni nzuri sana, nimefurahia ukweli kaka. Ni kweli, mimi nakuunga mkono. Asante.
Maranatha.
Oh, mwanangu Likofi.
Vipi?
Salama, sasa hizi bwana.
Poa kabisa.
Uko poa?
Ndio.
Ndio kurudi.
Ndio kurudi kabisa. Unajua kwamba niko natafuta msaidizi. Na yule msaidizi atanisaidia kutoa mihindi yangu shambani, maana imekomea kabisa.
Hapo kabisa ni poa. Na maana kwa sababu mindi yenyewe imekuwa tayari kutosha shambani, basi pale ni vizuri sana. Lakini nataka nijue kama una haja watu wangapi?
Yule ambaye atapatikana, awe mmoja, wawili, watatu, yule tu ambaye atapatikana.
Hata mimi pia natafuta pesa bwana. Kama kabisa una pesa tu kabisa hivi mikononi, mimi ndajiunga pamoja na wale ambao watakusaidia.
Hapo nanipoa kabisa. Maana wewe ni rafiki yangu ambaye naaminia sana kwenye hiki kijiji.
Bwana Likofi, nilikuwa nikikutafuta sana. Unajua hapa kijijini kabisa ndio hivyo sisi tunakuaga. Siwezi fanya jambo kabla sija kuarifu. Ina maana nina mpango wa kutaka kurudi mjini kabisa. Ukiona kila mara nakaa nikifikiria, nikikaa, yani fikra zangu kabisa haziko tena hapa kijijini. Nimeamua tena nirudi mara ya pili mjini.
Mabuti. Unajua kwamba mara kwanza ulienda mjini haukutoboa. Tena mara pili unarudi.
Mzee Likofi, ndio gisi nimeamua. Unajua sio kusema kwamba kwa sababu nilienda na nikurudi pasina kitu chochote ndio maana nikate tamaa. Mimi siwezi kata tamaa. Sababu najua kwamba kuenda kwangu mara pili ndio ndakuja kugundua tena mambo mengine mengi sana kushinda ambao nimeona. Unanielewa?
Ndio nimekuelewa. Bila gundua kwamba mwanaume ukichoma ndizi lazima usiogope moto.
Haya ndio maana yake
Ndio. Okay. Mimi nitakuunga mkono na nitakuombea kabisa.
Hivyo. Ila mimi niko kwanza hapa, sijui kama natoka huku saa ngapi kwa sababu ningali bado na kazi ndogo ndogo ambayo narekebisha hapa hivi.
Leo kwanza mimi kwanza nenda kwanza nyumbani.
Kweli. Hapo poa.
Leo tutaonana.
Nashukuru kaka.
Dalili zimeonekana, sioni mbele wala nyuma, njia zangu giza imetanda, aibu kwa familia, sura yangu ndaiweka wapi?
Rafiki yangu, jana nilikutana na Swaga, kaniambia kuwa mulienda kumlimia mzee Kapoko. Ni kweli?
Jana tulikuwa huko. Maana nishangaa kwa hukuwasili. Kwa nini lakini?
Acha nikwambie. Yaani jana tangu asubuhi mpaka jioni tupo shambani na babangu. Unadhani mimi nisingeloa na kazi ningekosa huko kweli? Mimi siwezi.
Mwenzenu hapa tumepata 500 tu.
500.
Yeah. Bora nyie. Wala usijali hatujamaliza.
Kweli? Mtarudi huko siku gani?
Aha, alisema kuwa Alhamisi.
Alhamisi. Sasa nikwambie Alhamisi hiyo mimi ndo nitawa kwanza. Subiri. Mimi ndo nitawa kwanza, nitawasili hapo tu mapema. Sitaki yangu fujo. Nitawasili hapo mapema.
Haya basi.
Shikamoni.
Maraba.
Mary, za siku?
Kama kawaida tu.
Yaani sikutarajia kumkuta Rosie hapa. Imekuwa kama bahati kwangu mimi Alex. Rosie, vipi mama? Hivi Rosie, kwa nini kila nikitaka kuzitetea hisia zangu haunielewi? Kwa nini kila nikitamani kuzungumza kilicho moyoni mwangu haunielewi Rosie? Mama, mpaka lini utakuja kujua kuwa Alex mimi nakupenda? Hebu jaribu kunipa nafasi mara moja Rosie. Nakuomba please. Nakuomba mama.
Alex, kwa nini huelewi? Mbona mimi ni mara, yani siku zingi kuwa nakwambia kwa mimi sikupendi. Kwa nini unabaki kwa king'ang'anizi? Mbona wanawake wapo wengi tu hapa kijijini? Si mtongoze mmoja kati yao?
Mama, nipe nafasi tu mara moja katika moyo wako na utaelewa kuwa Alex anakutaka ya kweli.
Alex, nimekuelewa na kukuonesha kuwa sihitaji uingie kwenye maisha yangu.
Asante sana, nashukuru. Nashukuru. Lakini usisahau kuwa kumdharau usiyemjua ni dhambi. Na usilaumu sana jua kisa umepata wingu lenye baridi na afya nzuri. Asante sana, nashukuru. Nashukuru Rosie. Naondoka. Lakini nikirudi hapa Rosie, naamini kuwa utanipenda. Utanipenda mama. Nashukuru.
Dalili zimeonekana, sioni mbele wala nyuma, njia zangu giza imetanda, aibu kwa familia, sura yangu ndaiweka wapi?
Tamaa zisizokuwa na mipaka zimefanya niaibike. Ya dunia mengi, safari hii bila Mola mimi siwezi.
Leo ndo nime
Mama uhulikirire ebyomukulhu wawu amabibugha. Akapima bahati yiwe yakabiri ngikendiyenda yithi.
Baba.
Hapo baba, nashukuru. Nafurahi kwa sababu mmeniitikia. Najua hapa tunaishi sisi watatu tu, mzazi wetu na mdogo wangu pale. Singeliweza kwenda bila kuwaomba ruhusa. Lakini gisi mmenikubalia hapo kabisa, nahisi wangu, nahisi furaha sana. Na nawaahidi kwamba mimi kwenda yangu kesho, nikifanikiwa, Mungu akinipatia kazi, nikipata bahati napata kazi, basi jua kwamba maisha haya ambayo tunayapitia hapa yatakwisha. Na waahidi kabisa, mdogo wangu pale ndamjulia hali kila muda, hata wewe pia mzee wangu.
Habari yako binti?
Salama.
Asante, naona kabisa wewe ni binti mzuri kweli. Hivi nikuulize, unaitwa nani?
Naitwa Esti.
Unaitwa Esti. Mimi naitwa Lila. Esti, mimi kama nilivyo hapa nimepata bahati sana, tena nimepata kipaji kuwasaidia watu wasiojiweza na watu walio na matatizo. Na mimi ni mmoja kwenye chama mjini Butembo hapa. Na chama chetu lengo ni kuwasaidia watu wasiojiweza na watu wenye matatizo makubwa makubwa. Ndio maana yake chama changu kinahitaji wasichana watoto kama ulivyo, wenye umri wako na wale ambao wanasoma bado masomo, maana kinaweza kuwasaidia wao.
Mwongo. Nisikilize nikwambie. Vijana kama na nyinyi ndio mnaharibu dunia. Na mnapokuwa mkiharibu dunia, mnatamani kila mtu duniani mmuharibu. Nifuate kwa makini. Ugumu wa tumbo sio ishara ya mtoto kukomaa. Binti, usitarajie kupata jino nzuri kwenye mdomo wa kuoza. Ama ukifuatilia nyayo za damu utakutana maiti mbeleni.
Kimya wewe chizi mkubwa. Hivi nataka kujua kwa nini siku zote unahitaji kunifuatilia mie? Ama nataka kujua kwa Kwa nini unahitaji kufanya kitabu kuhusiana na maisha ya sura yangu?
Bata lingelijua kuwa ni mchafu, hangekubali kuingia katika kinywa la binadamu. Ama pesa ingelikuwa sabuni ya roho, kila mwanadamu angelikuwa na kutu moyoni.
Acha nikwambie, labda itakuwa ni kama balaa. Maana siku zote wewe pumbavu na wewe chizi, wewe mjinga unahitaji kuniharibia siku. Wala usijali, yule ni chizi tu. Hii ni karatasi ina namba yangu. Kama hutojali unipigie tukutane. Na pia hii ni pesa itakusaidia kulipa daladala.
Bora kuvaa shati mbovu kuliko mgongo wazi.
Dalili zimeonekana, sioni mbele wala nyuma, njia zangu giza imetanda, aibu kwa familia, sura yangu ndaiweka wapi?
Tamaa zisizokuwa na mipaka zimefanya niaibike. Ya dunia mengi, safari hii bila Mola mimi siwezi.
Leo ndo nimeamini.